Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Kristo lipewe heshima. Abarikiwe tena Mungu ambaye ametupatia hii siku. Kweli Mungu ni mwema. Kitafakari Mungu tashangala, ni wa ajabu. Ndio maana mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema uhesabu mibaraka alizokutendea utashangala. Mungu atusaidie sana. Basi tunaendelea mpaka na ile teme baraka za kudumu, na msomaji tunasoma katika kitabu cha Jean ama Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili na Mezali 28 mlango wa 20 na 21, kisha vingine tutaendelea polepole.
Tunasoma kitabu cha Yohana 15 1 mpaka 2.
Yohana ndiyo hadi 2, ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Neno la Bwana linasema hivi: ndiye njo mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu njo mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo
Kila tawi ndani yangu lisilozaa linaondolewa, na tawi yenye inazala inasafishiwa ili lizidi kuzala.
hulisafisha, ili lizidi kuzaa neno la Amen.
Mungu atusaidie sana. Hapa Yesu anasema kama yeye ndio mzabibu, na ya pili anasema tukiona mzabibu tunaona mbegu, ya pili tunaona shamba, na tukiona shamba tunaona kazi. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema mie ndio mzabibu wa kweli. Kama anasema kama yeye ni mzabibu wa kweli, inamaanisha ya kwamba piko ingine mizabibu yenyewe haiko ya kweli. Hapa sasa ndakupatia kazi tatu ya mzabibu. Na kama Wayahudi balikisifia mizabibu, mizabibu ilikuwa mbegu yenyewe ilikuwa inaonyesha utajiri. Mungu atusaidie sana. Ni kusema kama kila mshamuka wa Myahudi ama kila mshamuka wa Mwebrania wala kila mshamuka mwenye anaenea wa Israeli, pemforo yake ilikuwa shamba ama plantation ya mzabibu. Juu hii mzabibu ilikuwa na kazi tatu. Mayani ya mzabibu ni dawa, sema dawa. Na kitu kingine ya pili, mti ya mzabibu ilikuwa inatoa mafuta. Unajua mafuta ye mnauzaka $5 kachupa kapata hapa. Bamingi biko na mafuta mizabibu wapi mu manyumba zabo, haiko zambi. Sawa? Kukua nayo haiko. Chupa mingi wanajipagalaka hayo. Na wazee na watoto. Na kazi ya tatu, mzabibu ulikuwa unafanya vin. Mnajua vin? Vin de messe. Hii vin yenyewe tunakaribiaka nayo meza hapa. Unajua ile chupa mbona usaa ngapi? Ni kusema kama mzabibu ilionyesha utajiri. Sasa Bayahudi wakabakia wanajipiga vifua. Wakati anajikuta yuko na hii shamba, anaona anatosheka, na inakuwa mlango ya kutaka kushusha pengine valeur. Njoo hapa Yesu anajitokeza sasa, anasema hivi vyenyewe vinawaletea kiburi ni vya pirate, hivi vitapita, lakini muniamini mie mzabibu wa kweli, njoo mpate nini? Uzima. Njoo Yesu anasema mie njoo mzabibu wa kweli, baba yangu njoo mkulima. Ni kusema kama Yesu ni shamba, baba yake njoo kazi, na matunda njoo mie na wewe. Sasa Yesu anasema kaseme, kila tawi ndani yangu yenye haitazala ndaitosha, na kila yenye haitazala ndaipalilia juu idumu zaidi. Mungu atusaidie sana. Sasa baraka za kudumu kama jinsi tulizisikia wiki karibuni mbili wala tatu, ama niseme hivi, tukisema baraka kuna tofauti za baraka, na mimi napenda Yesu. Ukisoma mwale kitabu ya Yohana sura 4 pale, ukisoma ile mashairi, Yesu anasema kama kazi yenyewe iko nafanya haiko kazi ya kuharibika. Juu mimi napenda.
Yesu mu Yohana sura 9 aseme ingali mchana inanibidi nifanye nini? Nifanye kazi. Yohana sura 9 pale ukianzia mstari wa 4. Na hii kazi ni kazi ya kudumu. Ni kusema kama kazi ya mtu ndio itampatia jina na ndio itamfanya akuwe na baraka. Sasa nikataka sema kama mubaraka, iko baraka za kudumu. Zile baraka za kudumu ndio baraka ambazo Mungu anafungua kwa mtu, na piko wengine ni mafanikio. Unaweza pata neema, tunakupigia mikono, mabatu wanakushuhudia juu ya mafanikio, lakini acha nikuambie, mafanikio iko na mwanzo na iko na mwisho. Juu ukisoma Methali, Biblia inasema mafanikio inakuwaka na mabawa na inarukaka, na hata uifate nyuma utabakilia mwadisi. Gisi santrale na imbaka batajiri ya jana iko njo baleo aseme be balikuwa batajiri jana, leo biko kubarabara, biko wanafanya nini? Biko wanalomba. Ile utajiri ilikuwa ni mafanikio, lakini baraka zenye zinatoka kwa Mungu zinadumu vizazi na vizazi. Njo ile yenye Methali anasema, aseme mtu mwema naacha baraka kwa watoto baba toto. Manake baraka za kudumu zinatokana na Mungu. Sasa Yesu anajiita mzabibu wa kweli. Bayahudi walikuwa na mizabibu lakini ilikuwa ya kupita. Bayahudi walikuwa na mizabibu lakini ilikuwa ya wakati. Acha nikwambie, hii mzabibu naweza ifananisha na mti wa ngazi. Kule kwetu kwa asili, kila mshamuka iko na shamba ya ngazi wanaita lubanda. Lubanda haiko vile mama bili lubanda, lubanda. Sasa hii shamba ya ngazi wanatembea ndani, bakikuta ngazi yenyewe ilishakomala, banaifanya nini? Banaiangusha, banaishesha mkule kwetu, banaitoshamo malungu. Sawa? Maanake hii ngazi nayo iko na kazi tatu. Mama Sara anacheka. Unakumbuka malungu mama? Ndio baba. Sasa hii ngazi nayo iko na kazi tatu, sawa? Inatosha mafuta, mayani ya ngazi ndio manjanja ya kule kwetu, na tunajengaka manyumba kule kwetu. Banaitosha malungu, pombe. Ile malungu ya siku moja. Anacheka kunywa malungu ya siku moja, mporo anaweza ikunywa. Ya siku mbili tatu ile inakuwa pombe na chamuka. Ni kusema kama hii lubanda mimi nafananisha na mizabibu, juu iko na kazi karibuni moja. Lakini tusijivunie hii malubanda tu, ni vya kupita. Viko na wakati yenyewe vinakomalaka na vitatoa mafuta, inabidi vikatiwe, kisha ndege inalogota ile mnaita miesi, ndege inaibeba kwenye tenda ya angushia, kisha siku kunatoka ingine inani ingine ngazi ya kidogo inayo inatokea pale. Manake ndege na piko mabilulu mwa hivi sijui wanaitaka inatafanana teteble bana bikulaka kule kwetu kule ni mabilulu, njo biko na kazi ya kutosha ile mwese inaibeba kwenye vitenda ya angushia, kisha siku kidogo inafanya nini? Inaota. Lubanda ziko Mwenga na ziko Bunyakiri, ziko Kamituga na Kitutu na Mashabunda kule. Sasa mimi naenda ifananisha na hii shamba ya mizabibu enye batu walijivunia, lakini pamoja nayo Yesu akona ya kwamba hii ni kazi ya kuharibika, lakini mwenye atamwamini yeye mzabibu wa kweli, kisha akae ndani yake na Yesu akae ndani yake, ule ndio maisha yake itafanya nini? Itadumu. 28 mlango wa 20 na 21.
8, 20, 21. Mtu mwaminifu
Sikia, mtu mwaminifu
atakuwa na baraka tele.
atakuwa na baraka. Sema siri ya kubarikiwa ni uaminifu machoni kwa Mungu. Siri ya kwanza, alikuwa mwaminifu. Sasa Biblia inasema mtu mwaminifu atapata baraka. Twende.
Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri,
Aha, mwenye iko na pepo ya kutaka kutajirika, unataka utajirike mbele ya miaka, unataka utaji. Piko ingine pepo, esprit de patron, inaweza kukufanya utake utajirike na wakati yako ya kutajirika hayaene. Banachunga watu mumanje, banabapiga makachi, banaingilia batu mu makartie na mamipanga. Hii juma yenyewe inapita karibu, mkienda Muremera mtakuta batu ya Panzi wote wako na mamipanga kuvichwa. Mwende tu Remera mtaona, mwende Remera kuambiliwa kuna ongo, mwende mtajionee. Piko grupe ya watu wenyewe wanataka baune mbele ya wakati. Sasa biko wanatembea na mipanga nyumba. Niwaambie, unabii kuna timilika, unabii kuna vala, iko na vala mwili, mipanga na mashoka, nyumba kwa nyumba. Banaingia banatia baba na mama na watoto, wanawachanja na mipanga na mashoka, na banabeba kila kitu. Lakini wende Muremera utaona penye vikwamo Panzi. Hii masiku tukilala na tunalamuka tunaambia Mungu asante. Vendredi usiku tunafungua telefoni tu, tuko tunalala telefone jokote kiona unaita, mwambia ujiponde, hapa ni Mungu aroshe, njoo asimami niko kwa Elonga. Nikasikia basiane mulamuke, nikasikia voisin yangu anaita ku telefone asema Balonga, mimi niko nje na mpanga. Nikasema mie sitatoka humu, sitatoka humu, niko mwiko na kesha juu yangu. Nikasikia mama Ilonga sema yuko mkioski, akasema acha hapo mkioski. Mungu atusaidie sana. Sasa sisi tukilala kule na tunalamuka tunaambia Mungu merci. Manake ile systeme filimbi na karai na vuvuzela njoo biko kule. Sasa mkituona usubuhi tunakuya, mwambie tu Mungu merci. Okay. Lakini pamoja na hiyo ni kutimiza maandiko, inabidi unabii ya Rosha ivale mwili, aseme mipanga na mashoka vinakuya na vikuya juu ya manyama, batu wenyewe watakuwa na nia mubaya, njo watafanya wengine vile. Unabii ziko zinavala mwili, kama wewe hauyaona na Mungu akufanye usione. Lakini mimi nakutuma Muremera hata sasa uende, utaona penye vikwamo. Twende.
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
hakosi, ataadhibiwa.
hatakosa kuadhibiwa.
Kupendelea watu si kwema,
Kupendelea watu si kwema,
wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate.
wala mtu aasi. Unajua kuasi, rushwa haziwezi ingia mkanisa, rushwa haziwezi kupanda madhabahu ya Mungu. Rushwa, mtu anageuza bongo kuwa kweli juu ya kipande ya nini? Ya mkate. Sasa kweli itasimama, hata ipite mumoto haitafanya nini? 21.
Ni neno la Bwana.
Haleluya. Soma 19.
19 yake inasema hivi: alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele
19 inasema, aha, sikia, alimaye shamba yake ule ndio atakuwa na chakula tele.
tele.
Ni kusema kama upendi fanya kazi, hata watuhubiri juu ya baraka za kudumu, wewe hautazifikia. Baraka za kudumu zinatokana na benye wanafanya kazi. Ndio maana Biblia inasema mwenye analima shamba ndio atakuwa na chakula. Na nikapenda Manu akasema seme malipo ya usingizi. Nani anaikumbuka?
Matongotongo
Matongotongo na migubi masigareti.
na migusi.
Manu, Mungu akubariki. Aseme ndio malipo matongo na migubi ni masigareti. Unaona talupomba sa papa chuma analamuka, lakini miguu inafika juu ya kupenda usingizi. Mungu atusaidie sana na kuyaelewa kama baraka zinatokana na kazi. Ndio maana Biblia inasema Nuhu alipata neema akapona, Akatoka msafiri. Sasa nasema watoto ya Roche tuko na neema. Hii kwetu ni mji wa makimbilio, sawa? Soma kwanza Mambo ya Siku wa Pili 20 na mstari wa 20. Soma pia 20. Hii ni mji ya makimbilio kwetu. Mambo wa Nyakati ya Pili, fanya haraka tukomboe muda.
20 na 20 inasema hivi:
Ndiyo inasema hivi,
Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
ndiyo mwamini Bwana Mungu wenu ndio mtathibitika.
Waaminini manabii wake.
Achia pale na mwamini manabii yake. Niwaambie siri enye tuko nayo hapa, kule nje haiko. Sasa ukitaka kupona utaona Mungu, lakini amini maneno ya manabii. Kama Mungu ametia mtu mbele yetu atuongoze, ni kusema kama tukue waaminifu kila kenye atatuambia tufanye, njoo tu mko njia yetu yasiye kupona. Sijui kama unaelewa. Aseme tuamini Mungu na tuamini manabii wake, njoo tutapona, bila ile tutakufa. Ndio maana nitaka nikwambie kama tuko hapa tumepata neema, na hii neema haiko kule nje. Msidanganyike, usikie unaruya kuradio. Sawa? Mimi nakuona huko mnyumba, mimi naona seneti walikuwa wanaifichika chini ya mchanga. Fungula mlango ya kwenda mtuse muga, utaona senete ya oro. Si ndio biko kumaradio na tunakuwa distrait. Tunasema kule ndio Mungu iko. Kumbe yale mfumo wanaenda tosha Goma, Moba, Tanzania.
Moba. Yes.
Sawa?
Haya ya.
Bufumu.
Ndiyo.
Kama utakwazika ukwaziki. Lakini nataka nikwambie kweli. Ni bufumu. Sawa? Hii mfumo iko banauzisha Goma. Hii mfumo iko banauzisha Goma. Hii mfumo iko banauzisha Tanzania. Na mwingine nikasikia naye akasema ukamata matongotongo ya imbwa utie kumaji. Ile ni mfumo, haiko mapenzi ya nani? Na haiko njia ya watu kupona. Hapana. Hakuna siku tasikiaka baba anakuambia mama kwa yako alikuloga. Na hata mama kwa yako akuwe mlozi, haiko wewe njoo ataloga. Mungu atusaidie sana. Lakini niko nasikia ku radio, mwenye anakufanya hivi ni shangazi yako, mwenye anakufanya hivi ni mamuko yako. Banatia mbegu gani katikati yako wewe na mamuko yako na ule mtoto? Nini banatia? Mungu atusaidie sana. Ono Roho wa Mungu akishuka na kuyapatanisha, Roho wa Mungu akishuka na kuyatengeneza, Roho wa Mungu akishuka analeta amani kwenye amani haikukua. Hatuna roho ya kutenga, tuko na roho ya kutia watu fasi. Njoo hii mambo ya nyakati aseme tuamini Mungu na tuamini manabii. Sasa tuko na manabii tofauti na wale bakule, wale bakumaratio tofauti na bale. Mungu atusaidie sana. Sasa ukipata neema unatembea sawa sawa na uongozi ya madhabahu, maisha yako kule mbele itapona. Naelewa ndio maana Mungu anaambia Musa, sema na watoto wa Israeli bajijengee miji tatu ya kukimbilia. Aseme hata mtu aliua mtu akikimbilia tu mule, basi mufanye kitu amwache maisha ule mtu inapona na kuyaelewa. Kumbe mji wetu wa makimbilio ni Yesu, mji wetu wa makimbilio ni kilima yenye tuko hako. Sasa tuamini Mungu na tuamini malaika mwenye Mungu alitia mbele yetu, tukijua ile tutapona. Sasa Biblia kunasema seme utajiri, utajiri kwa mkulima, na mtu mwenye analimaka aonake njala. Ndio maana mimi naelewa kama baraka za kudumu ziko mkazi. Ndio maana inabidi tufanye kazi. Juu Yesu ya peke ni mfanyakazi, Yesu ya peke ni mpambanaji. Ndio maana mimi nataka nikutie tena moyo mtoto wa Roche. Sijui kama naeleweka. Pokea airesi. Chomu nasemaga. Yeah? I receive.
Pokee. Mtu anapokea kwa alitumika. Biblia inasema kwake anayefanya kazi malipo. Malipo ni haki wala haiko deni. Sasa ukitumika sharti utalipwa. Mungu atusaidie sana. Sasa baraka za kudumu tutazifanyia kazi na kuyaikala. Naelewa kama Yesu ni mpambanaji. Juu ukisoma hata Mezali 8:29, 30, 31, 32, Biblia inasema Yesu kama vile contremaître na baba yake peke engineer balifanya kazi mpaka Yesu akafurahia kazi ya baba yake. Tulikuwa kazi ya kudumu. Mungu atusaidie sana. Bacontremaître ba masonga banajengaka tremblement na kuya inavibomola, lakini kazi ya Mungu inadumu. Tremblement zinapitaka, mie na wewe tunasimama juu tuko kazi ya mikono, kazi ya kudumu. Piko ingénieur umoya alitoka Burundi hapa miaka zile zinapita. Huyo ingénieur akafrappe ba ingénieur wote hapa Bukavu. Wote akabafrappe, kila mtu akamwona. Serge anajenga nyumba pale ku Enfant du Monde, pale ku hospitali ya basoda pale. Kila mwana fika pale anakamata ile nyumba foto. Kisha tu miezi kidogo ile nyumba ikaporomoka. So ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Ikaporomoka nyumba, haikuanguka lakini ikaporomoka. Nyumba ikashuki, kunapiga magoti mpaka dale ya kwanza na ya pili na ya tatu yote vikakamatana hivi. Mungu atusaidie sana. Mule mlikuwa zamu, lakini ule zamu akatoka mzima bandugu. Siku ile iko mule karte, mnajua pokle iko na mtafuta, lakini kisha siku ile wakamkuta iko mzima. Kazi za Mungu zinadumu. Mie njoo mtasitawi. Mungu atusaidie sana. Tusome andiko ya mwisho, Mathayo 7:7-8.
Mathayo 7:7-8.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi, Mathayo 7:7 na 8 yake.
Inasema hivi 7, 7 na 8.
Inasema hivi,
Inasema hivi.
ombeni nanyi mtapewa,
Sikia, kuomba iko mubaya. Kila mwenye anaomba sharti apewe.
tafuteni nanyi mtaona,
Tafuta na wewe utaona.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mubishe mutafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona.
Kwa maana sikia, kila ombaye anapokeaka, na kila mwenye anatafutaka anaonaka, anafunguliwaka.
Ni neno la Bwana. Amen.
Nikakuya ikala nikakuta point fort ya ba Pentekoste, hapana bapolo ba Pentekoste, baswandiza ba Kristo bamefupala mafundisho abo wanajua kama tukijifungia humu tunaomba mbingu zitapasuka, lakini nakwambia hashi, principe ya Mungu anabariki kazi ya nini? Ya mikono. Jambo la Biblia kunatuambia tuombe, tutafute na tubishe. Ni vitu tatu. Kisha kuomba, tafuta. Kisha kutafuta, gonga, watakufungulia. Mungu atusaidie sana. Tafuta mtu mwenye Mungu alisafukisha. Pamoja na maombi, piga hatua uende umuone. Umwambie ndugu yangu chuma, mimi naona ulisafuka. Uitike wala ukatale, ndakuwa zamu kwa depo ya vyuma. Ndakuwa zamu kwa depo ya vyuma. Akikupa 40 dolari unakuwa ikula. Tutoke mu bujinga. Mungu atusaidie sana. Vingine havitatoka mbinguni. Sawa. Vingine havitatoka, lakini vingine ni akili ndio itatufikisha hapo. Na piko tofauti ya akili na uwerevu na kujanja. Bajanja bana sehemu mfalme wa Mungu. Ukikuwa mjanja leo ya kwamba bujanja yako ni hapa hapa, itaishia hapa. Mungu atusaidie sana. Juu piko tofauti ya bujanja, bwerevu na akili. Ndio mnaita mu français intelligence na malin.
Malimite. Na mimi najua idogo idogo. Nikiingia ndani nguvu mtanicheka. Idogo idogo ya yule. Mungu atusaidie sana. Sasa baada ya kuomba, Mungu yeye anakuwa mwaminifu. Pengine havitatukuta chini. Mungu anaonaka nia na anahesabia hatua, na Mungu anatenda. Sasa nia yenye uko nayo ndio itakufikisha mubaraka za kudumu. Sawa? Tuache ujinga maporo. Tukibakilia maombi tutakuwa matajiri ya kiroho. Mtu anatokea pale kumlango unaanza mutetae kiroho, lakini sasa wanaangalia kiatu hainako mafuta. Presence yako haitaletea Mungu utukufu. Vitu mbili vitatembea pamoja: maombi, kubisha na kutafuta. Na mkazi, usidharau kazi. Mdharau kazi anakufaka masikini. Ndio maana Waswahili wanasema sisi tutatumika sawa batumwa, lakini tuhakikishe kizazi kenye tunaacha banaishi saa bafalme. Manake sie ndio tutatengenezea kizazi yenye tuliacha basi. Nikapenda Manu, sikia Ilonga Manu akasema hivi, aseme muprofite bugali ya wazazi leo juu kesho yenu ikuwe mzuri. Ndio gisi leo yapana posho, uanze panga na we kesho watakulomba posho. Haiko mie ndio nitakuwa nakupania. Mie pale unadanganyika, unajidanganya. Mungu atusaidie sana. Ukikosa lwako lule, ukipata lwako lule. Ndio maana uprofite kesho yako leo. Mungu atusaidie sana. Papa Inosa, Mungu atasaidia. Ndio. Muprofite kesho yenu leo, mwanze jipanga leo juu kesho ikuwe na nguvu. Mkitaka kesho yenu ikuwe na nguvu, muipange leo, mwanze itafuta leo. Mungu atusaidie sana. Hakuna kazi ya mubaya, hakuna kazi ya mubaya. Kutembea na mamipanga na mashoka ndio tu mubaya. Haukunaona bamotale wanavala mavesti. Simama kwa peti. Wewe Jonasi simama. Unaona motari ya mubaya. Yeye anajua sekere ya bumotari. Na sasa ukimwambia aache ile kazi yake hawezi iacha. Jua anajua kama mbele mwenye moto wa kule deja yeye. Mungu atusaidie sana. Kazi ya mubaya ikwake. Apare mashoka na majembe na kujikosesha raha na kukosesha wengine raha. Ile ndio kazi ya mubaya. Lakini watoto ya Roshi Mungu ametuahidia baraka za kutumizi, baraka hazitashuka, lakini tutafanya kazi. Ndio maana Yesu anasema mie ndio mzabibu, mkwe mwikale mumie juu, mutoe matawi na matawi yenyewe inapamba. Mungu atusaidie sana. Pamoja na kulima, sema chakula itakuwa mingi, pamoja na kufanya kazi, baraka za mingi za kudumu zitakuwa. Barikiwa na Mungu. Amen.